Naam, na sasa tuzamie hili ambapo Rais William Ruto hii leo ameanza ziara ya siku 4 katika mataifa ya Ujerumani na Ubelgiji. Ziara ya rais ikilenga kuimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya mataifa hayo mawili na Kenya. Hata hivyo, ziara hiyo inajiri saa chache kabla ya maandamano ambayo yanaongozwa na kinara wa upinzani Raila Odinga dhidi ya uongozi wa utawala wa Ruto. Upinzani unalalamikia kile wanachokisema ni kupanda kwa gharama ya maisha. Jeff Kirui na taarifa hii.
Ziara ya Rais William Ruto ni ya 15 nje ya nchi tangu kuchukua hatamu za uongozi mwezi Septemba mwaka uliopita. Wakati huu akizuru mataifa ya Ujerumani na Ubelgiji yaliyoko bara Ulaya. Rais Ruto atakuwa nje ya nchi kwa siku 4. Kwa mujibu wa Ikulu nchini Ujerumani, Rais Ruto anatarajiwa kuandaa mazungumzo na Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier na Chancellor wa nchi hiyo Olaf Scholz yanayolenga kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa kibiashara.
We're in a good place with Germany, and we are convinced that the future looks bright. But I add this, it is a small window. It's a small window. And if we Kenyans do not take advantage of this window of opportunity, where we are being embraced and feted, it will only be us to challenge ourselves in the future. Why did we not do the right thing?
Mjini Berlin, Ruto atatoa hotuba kwenye mdahalo kuhusu sekta ya kawi inayolenga kushinikiza na kuhakikisha matumizi ya kawi safi nchini Kenya na barani Afrika.
Kenya is a hefty player within the sub-region of Eastern Africa and the continent of Africa. There's a natural affiliation that we can manage to elevate our relationship into a strategic partnership.
Kwenye harakati za kupiga jeki uhusiano kati ya Kenya na mataifa ya bara Ulaya, Rais Ruto aidha atakutana na Waziri Mkuu wa Ubelgiji Alexander De Croo mjini Brussels kwenye mazungumzo yatakayoangazia sekta ya afya, uhaba wa vyakula, biashara na uwekezaji kati ya mataifa hayo mawili. Ziara ya Ruto nje ya nchi ikijiri wakati ambapo anaandamwa na upande wa upinzani ambao umeandaa maandamano dhidi ya uongozi wake.
Wakati mambo iliharibika na Agwambo akawa prime minister, si mimi ndio nilipelekwa Hague kwa sababu ya Mheshimiwa Raila Odinga? Mimi nilikusupport nikakufanyia campaign. Mimi nimewahi kukupigia kura. Mimi nimewahi kukushikilia. Sasa Bwana Agwambo, kwa ile tu heshima ya binadamu, wewe utanipigia kura lini? Wewe utanifanyia campaign lini? Mbona unanifanyia maandamano? Ama namna gani?
Kinara wa upinzani Raila Odinga kwa mara nyingine anatarajiwa kuongoza maandamano Jumatatu jijini Nairobi. Odinga na upande wa upinzani ukilalamikia gharama ya juu ya maisha, mageuzi kwenye tume huru ya uchaguzi IEBC na matakwa mengineyo. Jumatatu iliyopita taifa lilipoteza shilingi bilioni 2 kufuatia maandamano hayo. Jeff Kirui, KTN News.
Na